Ukitaka kuishi ili usahaulike, utasahaulika, na ukitaka kuishi ili ukumbukwe, utakumbukwa. Watu hawakukumbuki kwa kuwa wamekupenda, watu wanakukumbuka kwa kuwa umeweza kuwapenda. Shida sio kupendwa, shida ni kupenda. Na namna ambavyo unaweza ukasimama kwenye kile ambacho unaweza kuwa nacho, hapo ndio tunaweza tukatazama ushindi wako kupitia lile ulilo nalo. Kwa nini nataka tujifunze habari ya nafasi ya atendaye dhambi ni yule haijuae dhambi? Kwa sababu asili ya maisha ya dhambi ni kwa yule aijuae dhambi. Na ni kweli kwamba imekuwa ni kawaida kwenye nafasi zetu kutenda kile ambacho tunajua kukitenda. Na ukiangalia vita kubwa ya watu wa Mungu iko katikati ya watu wa Mungu. Wale ambao wanajiita watu wa Mungu ndio hao hao wanakuwa na vita, kwa sababu kuna wakati wanatembea nje na kile ambacho tayari kiko. Biblia inasema Mungu akawafuata wana wa Israeli kule jangwani, Misri, ili wapeleke katika nchi ya ahadi. Lakini kabla ya kuwafikisha nchi ya ahadi, Mungu aliwafanya wakae jangwani kwanza kwa muda. Na Biblia inasema wakiwa wamemjua Mungu na kuona matendo makuu ya Mungu, wakamnung'unikia Mungu wakiwa katika lile jangwa. Ndio maana anasema atendaye dhambi ni yule aijuae dhambi. Kwa hiyo inawezekana Mungu asiangalie kabisa, akaangalia kitu kingine ambacho huwezi kuamini kama angeweza kukiangalia. Na ukiwa hivyo ulivyo, una namna unaweza ukaishi maisha ambayo unatamani kuishi. Ndio maana nimesema hapa mwanzo, ukitamani kuweka rekodi, yani ukitamani ukumbukwe, unaweza kukumbukwa. Na ukiishi ili usahurike pia unaweza kusahurika tu. Ni rahisi sana. Ni vile ambavyo umechagua. Lakini mambo haya yote mawili, jambo kubwa ambalo lipo, hakuna kitu ambacho hakina gharama ili kibaki kwa historia. Ndio maana nimesema shida sio kupendwa, shida ni kupenda. Unaweza ukapendwa na watu wengi lakini usipende. Na unaweza pia ukakaa kwenye mfumo ambao unajua wewe lakini pia usipende kwa namna yoyote. Ukawa mtu ambaye unatembea kwenye kujua itakuwa safari fupi ya kuingia nchi ya ahadi. Na Biblia inaelezea ni ukweli kwamba ile njia ya Misri ya Wafilisti ni nyepesi, ni siku moja mpaka siku mbili mnakuwa mmeingia katika nchi ya ahadi. Lakini wamezunguka milimani kwa muda wa miaka 40 wanaitafuta nchi ya ahadi. Wanatafuta ahadi mpya. Kuna namna Mungu anasema na wewe kuhusu maisha yako halisi. Lakini namna ambavyo unayasogelea yale maisha ni namna ambavyo unasogea kwa manunguniko na masikitiko. Kuna jinsi unaishi sio kwa sababu Mungu anataka utembee, kwa sababu kuna kitu wewe unakitaka mbele za Bwana. Kitu ambacho inawezekana kikakugharimu kutoka hapo ulipo, usipokee kile ambacho Mungu anataka pia upokee. Ndio maana nimesema nataka tujifunze habari ya somo hili. Labda linaweza likakutia moyo, likakusaidia, likakuamsha kutoka hapo ulipo. Yesu aliingia kanisani, akalikuta kanisa, akaelezea habari ya ukweli yeye ni nani, wakamfukuza. Naamini kabisa asilimia 80 mpaka 90 ya watu wanaosali wana roho mbaya. Ndivyo ninavyoamini mimi. Na najua kushindana nao ni kazi. Na mtu yeyote anayesimama ili apambane, ashinde, inampasa ajikaze. Imekuwa ni asili yetu. Ukiliangalia kanisa linaonekana ni maskini sana. Kwa nini? Kwa sababu watu walio ndani sio watu wenye kuona maono, sio waliobarikiwa, wengi wamelaaniwa. Shida ni kwa namna tunavyoweza kutembea, kwa sababu tuna namna tunajua kutenda dhambi kuliko kutenda mema. Na ukiangalia wengi tunaingia kanisani kwa sababu tuna maslahi na kanisa. Huo ni ukweli. Wala sidanganyi, nasema kabisa ukweli. Ndio ukweli. Viongozi si wa nani, si wa nani, huu ni ukweli kabisa ndio nazungumzia. Kuna namna ukiangalia level ya mbele utaona unavyoumana. Askofu, mchungaji, padri, sijui nani nani wanapigana vita. Ukiangalia waumini huko ndio kumekucha. Wanakwaya na wenyewe vimekucha. Kuna mtu huko anasikia wivu, anafikiri kanisani ni mahali pa utulivu, kumbe kanisani ni mahali pa vita. Anaingia anafikiri atapona, anauawa. Mazingira yanakuwa mengine magumu. Yaani unafikiria kuona makanisa limekuwa nini? Limekuwa msiba. Ni kweli unasikia kanisa limekuwa msiba. Watu walimchukua Yesu wakamtoa, wakasema ngoja tukufundishe adabu. Wakampeleka nje na eneo. Kisa amejisema tu yeye ni mwana wa Mungu. Ni kanisa ndio lililompiga Stefano mawe mpaka wakamuua. Hao hao ndio walimkamata Paulo wakamweka jela. Biblia inasema Agripa akapata muda wa kumsikiliza Paulo kupitia mahubiri yake. Akakaa naye kwenye ile sero akitaka kumsikiliza. Paulo akawa akieleza na Agripa mfalme kwa kipindi kile. Agripa akasema huyu mtu hana hatia na jambo lolote kuhusu sheria. Waliomweka ndani ni kina nani? Mimi nasema ukweli. Atendaye dhambi ni yule anayejua dhambi. Mtu asiyejua dhambi hashughuliki na dhambi. Lakini kwa nini watu wanafanya hivi? Kwa sababu wana maslahi na kile ambacho wanakihitaji. Sasa sikiliza. Ukiingia kimaslahi mbele za Bwana hupati. Kwa ambao ni mzuri. Na ndio nimesema kama ulilisi wokovu inabidi utupe utengeneze wokovu wako. Kuna namna inabidi usimame kwenye namna Mungu anatamani usimame. Na niwaambie tu ukweli jamani.
Mungu hatutazami kama tunavyojitazama au tunavyotazamwa na watu. Kuna muda watu wanatuangalia kwa macho ya kutujua sisi ni watu wema sana. Unaelewa eh? Lakini ni wabaya sana, sio wema. Ni kweli kila tukifika sehemu tunasimama, tunawasalimia, tunapiga mpaka na magoti, lakini tumejaa ubaya, ni wabaya sana kuliko namna wanavyotutazama na kututamani. Asili ya nafasi ya kile unachokifanya unatakiwa ukiishi ndani. Kwa kuwa matokeo ya dhambi huanza rohoni. Kanisa limeendelea kuwa maskini sana kwa ukubwa, kwa sababu limezikosa baraka za Mungu kwa ukubwa, kwa sababu ya kile ambacho kinaonekana. Na huu ni ukweli, na ndio maana tunaona, tunashuhudia habari ya nafasi ya mambo mengi. Viongozi wa kidini wanalogana, wanauana, wanapigana, hata kama hujayaona, lakini haya yapo. Viongozi wa dini wanalogana. Pige mwenzako kimbola, anaondoka, unachukua nafasi pale unakaa, kwa sababu tunaangalia maslahi na faida, hatumwangalii Mungu. Yesu alipoingia ndani alikuta kanisa ni soko, watu wanauza. Nani alimwambia? Nani alimfukuza? Nani alifukuza wale watu? Wanapita makuhani, wanapita mafarisayo, wanapita wazee wa kanisa, wanapita waimbaji kama nyie pia mnapita. Na kanisa biashara inapigwa humo humo. Watu wanapiga biashara, wanafanya biashara vizuri tu. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alijaribu kukemea ule uovu alioona mle ndani. Ndio maana nazungumza, ATENDAYE DHAMBI ni yule anayejua dhambi. Tena kuna wakati tunafanya dhambi kwa makusudi, tukijaribu kuona nani atatuzuia. Hata humu ukijaribu kumkemea mtu anafanya dhambi, utasikia moto wake. Unajua Biblia imesema Mungu anawapenda wanaopenda kuonywa, ila sisi hatupendi kuonywa. Ni ukweli. Mtu akionywa humu anazila kusali, akionywa anaacha, akionywa anaacha kutoa sadaka. Kwani unanisibisha mimi? Unatoa sadaka ili mimi nishibe? Mimi nasema mimi niko kusema tu bwana, ukiamua kuacha kutoa sadaka acha, ukiamua kuacha kuja kusali acha, maana mbingu sio yangu, ni yako. Kila mmoja anatengeneza nafasi yake. Mimi nashughulika na habari ya cha kwangu na wewe unashughulika na habari ya cha kwako. Aliyetuumba ni Mungu, anajua kwa kutupeleka, si ndivyo? Kwa hiyo kazi yangu mimi nimalize, sikufichi na kupasulia. Na nitasema kile ambacho Mungu ananiagiza kusema. Unazila uzile, unakuja kusali usali. Yaani bado wajibu wangu ni kufanya kile ambacho tayari natakiwa kufanya, sio kukulemba. Unaelewa eh? Kuna kitu Mungu anatamani kuona kwenye nafasi zetu. Ndio maana unaona chukizo kubwa la nafasi ya watu wengi. Kama hao watu walitolewa kwenye mfumo ili wafundishwe, wao walitengeneza namna tofauti na namna Mungu anatamani watembee. Eti nyie kwaya zenu hazina vita? Tuzungumze hapa ukweli. Kwaya hazina vita. Utaona kakitokea taka kitu fulani wivu. Utaona umuhimu akitokea tu hata mpendwa mwenzetu labda amepata neema, Mungu amempa, amemtengenezea nyumba ya gorofa, wivu. Akikupita haja kusalimia, sasa hivi kwa sababu amenunua gari, asalimii. Yaani tuna mambo mengi ambayo tayari yapo na yote ni kanisani, wala sio sehemu nyingine, ni kanisa. Kanisa limejaa makorokoro ya uchafu mengi kuliko kawaida. Ndio maana baraka hazipo. Mungu hawezi kuwabariki watu ambao sio wake hata siku moja. Hafanyi kazi hiyo. Kwa hiyo unaangalia msingi wa kile ambacho Mungu anataka kukiangalia katikati. Ndio maana tunasema tukitaka kukaa katikati lazima turudi. Wana wa Israeli walisali zaidi ya miaka 40. Lakini ndani mlikuwa mna sanduku la agano na walikuwa hawajawahi kuliona. Walipoteza mbao za sheria kwa miaka mingi. Ukafika wakati mfalme wa Yoshia anazitafuta zile mbao, anaziona, analia, maana wamevunja yale maandiko yote na sheria zote na kanuni zote. Unaelewa? Na Mungu haangalii uzuri wa kanisa au uzuri wa watu, anaangalia uzuri wa moyo. Ndio maana alipowatazama wana wa Israeli akaona hamna kitu, akawatuma wa Babeli, wakalivunja kanisa, wakabeba vyombo vizuri, wakabeba na sanduku, wakabeba na kila kitu. Sanduku likapotea, halikujulikana limeelekea wapi mpaka leo tunavyosema. Watafiti wa mambo ya kimaandiko wanasema wamejaribu kufuatilia sanduku la agano lilibebwa na nani, wamekosa majibu. Maana kwanza lilikuwa haliwezi kushikwa kawaida, ulikuwa huwezi kulichukua chukua kwa kuwa unalitaka. Lilikaa mahali pa hema, lakini wameitafuta Babeli, Babeli hawakubeba. Wengine wanasema aliondoka nalo Elia. Elia aliondoka peke yake, na sisi tumesoma hadithi hapo ya Elia. Jamani, nyie hamjasoma kisa cha Elia? Wengine wanasema hapana, lilipotea potea tu kimiujiza. Sanduku lilikuja kwa ajili ya wale wenye sanduku, wenye sanduku wakalikataa, likaondoka. Unajua haumwabudu Mungu kwa kuwa unataka kumwabudu Mungu. Mungu anaabudiwa kwa sheria na kanuni zake. Lazima tuishi kwenye mstari wa kile ambacho anakitaka Mungu, sio kwenye kile tunachokitaka sisi. Nafikiri tunaelewana. Na ukitaka kuwa mtu wa Mungu mzuri, lazima ujifunze kustahimili habari ya kuwa na roho mbaya, kushinda hiyo roho mbaya, kushinda ubaya, kushinda hiyo dhambi ambayo tayari ipo. Hayo ndio maisha ambayo tunataka tuyaone.
Kanisa ndio limekuwa majeraha. Unanielewa vizuri? Watu wameingia wakajua kanisani wanakuja kupona, mara kabakwa. Unanielewa eh? Amebakwa, ametengenezewa mazingira magumu na hana msaada. Nilikuwa nasikia siku moja Deutsche Welle walikuwa wanazungumzia habari ya nafasi ya watu wanaotumiwa kufidiwa duniani. Yaani kuna wahanga wengi wa mambo, wa matukio mengi ya kiimani, wanakutana na matukio mengi makubwa ya kiimani. Umemwamini mchungaji, unajua anakwenda kukuombea, kumbe anaenda kukubaka. Umemwombea mzee wa kanisa na yeye ni wale wale. Waumini wanakwaya ndio usiseme, na hivi ni vijana, damu bado ya moto. Mambo ni mengi kwenye nafasi zetu. Tunasema tunamtafuta Mungu, ni kweli. Tunatenda dhambi kwa makusudi, tukitaka kuiona Mungu atatufanya nini. Unaelewa? Na akitokea mtu kutukemea, tunampiga mawe kama Stefano, tunamuua. Alafu tunaendelea kuwa kama tulivyokuwa. Unaelewa? Kuna watu ni vigogo wa makanisa, wakitokea ni wana viti. Washawekewa kabisa viti. Unawajua kabisa, lakini unajua mambo ambayo wanayafanya. Kuna watu wamesimama kwenye nafasi zetu, tunajua kabisa wako kwenye nafasi fulani, lakini hakuna hata mtu mmoja anakwenda kuthubutu kuwaambia acha. Kwa sababu unatoa sadaka kubwa. Sawa, kuna namna fulani watu wanatembea na wamama. Sawa, wazee wa kanisa wanaoana wenyewe na wanandoa, wanandoa nyingine wanaongeza ndoa nyingine, sio shida. Utamkemea nini? Mchungaji mwenyewe mvivu, hataki kufanya kazi, anakula kupitia waumini. Waumini wenyewe ndio hao. Ili wamlishe lazima wamdhulumu. Kuna mambo mengi. Lakini ni kweli ndivyo ilivyo. Unapataje ujasiri wa kwenda kumwambia baba wa kanisa au labda lizee moja hapa likubwa likubwa litajiri kwamba acha kutembea na mke wa fulani, wakati unajua likija hapa linaachia laki. Na wewe ni mvivu, ufanyi kazi, unafanyaje? Lazima tu ubedi useme unajua Bwana atakusamehe hata kama utatenda uovu. Mungu anasamehe dhambi ya makusudi. Dhambi kama hizi ni dhambi za kukemea, sio dhambi za kuacha. Ni vitu ambavyo tayari vipo. Haya mambo yamekuwa makubwa kwenye kanisa, alafu tunasema tunaenda mbinguni. Kweli tunatoboa? Labda kama Mungu ameuka, lakini kama Mungu ni mzima, hiyo mbingu hamna unaenda. Huo ni ukweli kabisa. Lazima ukubali kuacha yale ambayo tayari unatakiwa kuyaacha. Sheria ya Mungu na kanuni ya Mungu iko pale pale. Mungu habadiliki. Miriam alimsema sana Musa kile kipindi. Wakaandamana na Haruni kuzungumza habari ya nafasi ya Musa na namna alivyooa. Mungu akasema sitakuangalia wewe kwa sababu sikukuchagua. Akawapiga ukoma wale watu kwa kuonyesha nini Mungu anataka kwenye nafasi zake. Na kuna mambo yalitokea. Ukisoma kile kisa kitabu cha Kumbukumbu la Torati nafikiri kinaelezea mambo mengi sana ambayo yanaonyesha tamaa hazijaanza leo. Unanielewa? Baada ya Musa kuwa amemchagua Haruni kuwa kuhani mkuu, walipinga kwanza. Wanajichagua wenyewe familia moja na nini na nini. Hata huyu mtu anafanyaga hivyo. Unajua na nini na nini na nini na nini, maneno yakawa mengi. Musa akarudi akamwambia Mungu, watu wako hawaelewi, wanamkataa Haruni. Akasema waambie hivi, wote wanaotaka kugombea kuwa makuhani wachonge fimbo walete hapa. Mtaziweka kwenye sanduku la agano. Fimbo mtakayokuta kesho imeota maua, huyo ndio mtu niliyemchagua kuwa nani? Kuhani mkuu au kuhani mkuu. Kwa zamani zile Musa alishasema Haruni ndio nani? Kuhani. Mungu hawezi kupinga neno la mtumishi wake. Lakini waumini wanakataa, Musa hawezi kumchagua Haruni kuwa nani? Kuwa kuhani. Yaani kuna matamanio tu, kuna kile kiwivuivu. Hata kuna watu wanajua kulipua maneno na kuyatuliza. Ila na wenyewe ni waumini. Ukiwaangalia wakifika watakwambia baba mchungaji shikamoo, lakini na wenyewe ni waumini. Ila wanajua kukuza mambo na mada kuliko namna ilivyo. Haya mambo yapo jamani duniani. Biblia inasema Musa akasikia hasira. Mungu akamwambia usiogope Musa, mimi ndio nilikutuma. Na hawa watu wana vichwa vigumu hivyo hivyo kama ulivyowatoa kule Farao, kwa Farao. Wana vichwa vigumu hivyo, wala usipate shida. Waambie waandae fimbo. Fimbo itakayoota maua ndio mtu niliyemchagua. Pamoja na kwamba fimbo ya Haruni ndio iliota maua, wakasema usiku Musa alienda kuyaweka maua. Wewe wanadamu sio mchezo. Kuongoza watu ni kazi. Ndio maana wengine wanataka tu wapande waongoze kibabe, utajua mwenyewe. Na hamna namna, kwa sababu kuna wakati unaona hakuna kinachoweza kuendelea mbele. Unaweza kujiuliza, hivi katika Israeli hapakuwa na mtu yeyote ambaye aliona huruma kwa kanisa la Mungu kubadilishwa kuwa soko? Eti hapakuwa na watu ambao walikuwa na nguvu ya Mungu na huruma ya Mungu kwamba wangeweza wakasema jamani, humu ni sehemu ya ibada. Yesu aliingia akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala na sio pango la wanyang'anyi.
Na Biblia inasema wakawa wakimtafuta kuanzia siku ile ili wamuue. Hawakucheleweshi. Ukijileta unakuja eti sijui una nguvu kama Mungu. Watu wanasema amekuja jana tu, anataka kututawala. Jana tu anaona na maono. Jana Mungu anasema jamani tuache dhambi. Jana tu kama anaona dhambi, anaona kuliko hata sisi. Kuna Wakongo wana alama za misalaba za jehanamu washapigwa za muda. Lakini ukiwaambia simama jamani tumwabudu Mungu, wanasimama. Jamani ni muda wa kuinamisha vichwa, wanainamisha. Ila hakuna kinachoendelea katikati yetu. Hivi unanielewa? Maono yamekuwa adimu sana kama siku za Eli. Ni ngumu. Hauwezi kuona maono. Kwa sababu Mungu hataki tukae hivyo tunavyokaa. Mungu anataka tubadilike, tuwe na roho njema. Unadhani kama tungekuwa na roho njema tungekuwa hivi? Kwa nini kanisa linasifiwa kuwa na maskini kubwa kuliko maeneo mengine? Makanisa ndio yanasifika kuwa maskini. Na huu ni ukweli kabisa, mimi nazungumza ukweli kutoka ukweli. Sawa? Watu wanakuambia unataka kufilisika, unaenda kusali, wewe nenda tu, utakuwa maskini. Ukiingia mle unakuwa maskini kabisa. Na tulivyo wajinga tunasema hivi eti heri maskini maana ufalme wa mbinguni ni, lakini ni maskini wenye roho mbaya. Maskini anajua wivu. Eti wewe ni maskini huyo? Huo sio kweli. Nishakwambia kibiblia maskini ni mtu asiye na akili timamu. Sio wewe. Ndio maana yake. Ukisoma vizuri hiyo maana uliojichagulia wewe ya wivu. Mwenzako akinunua gari unasema eti heri mimi maskini. Mwenzako gari ataendesha na mbinguni anaenda. Kwa sababu wanaobarikiwa wenye roho njema, na baraka ni hatua. Baraka sio kukaa pale pale ulipo. Kuna muda unaweza ukajifariji kwamba maisha unayoishi ni maisha sawa, ni kwa sababu kuna kitu ndani hujataka kukiondoa, ndio maana uko hivi. Kuna namna unaishi kwa kuangalia watu wengine na namna wanavyoishi, umeshindwa kwa msaada wa watu wengine, na kivyo vyote ilivyo huwezi ukafanikiwa kwa mwenyewe, lazima kuna mtu anahitaji hatua yako. Na ndio kawaida. Ili upige hatua utoke hapo ulipo, unahitaji hatua ya mtu mwingine. Sasa una roho mbaya, unatokaje hapo? Si utabaki kujisifia tu. Heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni. Jichanganye. Lakini sio kweli, kuna namna inaishi, tunatakiwa tuishi tu. Hata ukituangalia vizuri unaona mwenzako akinunua taka kitu, roho mbaya. Sijui amefanya nini, roho mbaya. Sijui kuna namna gani, roho mbaya. Yaani tunapigana vikumbo ndani mpaka wanasema kwa kweli Mungu nipe kanisa lingine. Lakini yani kuna namna unaona kuna vita katikati ya kile ambacho tayari unakitazama. Sasa tunawezaje kusema tunaenda mbinguni? Eti mama, tunawezaje kusema tunaenda mbinguni? Mbinguni wanaenda wenye moyo safi. Na wewe una moyo mbaya. Hujajiona kama mbinguni huendi. Sasa kwenye nafasi zetu bado tunafarijiana. Ni kweli kwamba hiki ndio kitu ambacho tayari kipo. Tumesikia mashutumu mengi. Nimekutana na kero nyingi sana, kesi nyingi. Wanakwaya, sio wamefanyeje fanyeje. Mara kwa ya master amekataa kumpanga fulani, maana alimtongoza akamkataa. Yaani mambo mengi, yaani yako mengi. Kuna mambo, kuna vituko. Mwingine anataka tu atongozwe na kwaya master ili awe anapiga vyombo. Na wala haoni shida. Kanisa limekuwa uharibifu, sio neema ya Mungu tena. Tunamwabudu Mungu kweli? Eti tunamtafuta Mungu kweli? Tuko serious na Mungu? Huu ni ukweli kabisa. Mimi hapa nimeshasema, mimi kwangu kwanza unilishi. Sawa eh? Kwa hiyo ukizila zila. Lakini mimi nitasema cha kwangu. Unaelewa? Mimi kwanza hujanituma wewe pia. Aliyenituma amenituma, yeye ndio mwenye kunipa hukumu. Kwa hiyo siwezi kusema nitakaa kimya kwa sababu wetu wewe unani na kuogopa wewe. Wewe hata usipotoa sadaka mimi nitakula tu. Amini hivyo. Yaani hata ukila fungu la 10 kula, jehanamu unaenda na mbinguni mimi naishi. Wala usinichanganye. Kwa hiyo siwezi kuacha kusema, lazima niseme. Yaani Mungu amekupa nafasi, fanya. Kwa sababu sio mimi niliyekutuma, ni Mungu amekutuma. Si ndivyo? Na mimi na wajibu wangu. Siwezi kukulemba lemba eti nikasema sijui dada, hapana, we endelea tu, endelea. Iko siku Mungu atakuonea huruma. Atakuonea huruma unafanya makusudi. Huruma ni kwa wale wasiojua, sio kwa sisi tunaojua. Sisi tunaojua tunatakiwa tukae sehemu salama, tutafute neema ya Mungu. Humu tungekuwa tuna upendo ule wa kweli kabisa, tuna amani na tuna roho njema, watu wote tungekuwa na magari. Lakini kuna wakati ukifika tu hapo ukasema kwa kweli natamani mwaka huu ninunue gari, kuna mtu anaenda kukuloga, na hivyo una nguvu ya Mungu na Mungu huna. Mambo yako yote yanaanza kwenda hivi. Mungu mwenyewe humtafuti. Unafikiri Mungu anasema wenye moyo safi, wenye moyo safi watamwona nani? Unao moyo safi? Jiangalie. Yaani una moyo safi kisa yani funguo ni moyo safi. Unao. Bado tunayatazama, tunaweza kuyatazama. Wengine ni wauaji, mtu tunaua vizuri tu. Wengine ndio hivyo wawangaji. Lakini baada ya saa 1 kamili Kwenye ibada. Unajua wanasema ukitaka kula na kipofu usimshike mkono. Kuna watu wanakuambia maneno ambayo wanaweza kuambia, lakini huu ni ukweli. Kuna vitu Mungu anatamani kuviona kwetu vinatokea kwa nafasi zetu. Na ni ukweli kabisa kwamba kuna namna tunaweza tukaishi kwenye mfumo ambao Mungu anataka tuishi. Unaelewa? Kuna jambo Mungu anataka ufanye ili uishi maisha ambayo ni salama kwa nafasi yako. Ukitembea hivyo unavyotembea, maana yake bado una kazi kubwa kwenye mfumo wako. Huwezi kupiga hatua, huwezi. Kuna mambo Mungu anataka uyatazame, na hili ndio kanisa la leo. Kuna kanisa utaliona miaka yote liko vile vile, na watu wake wako vile vile, mpaka wanazeeka wako vile vile, mpaka wanakufa pia wako vile vile, alafu wanajifariji kusema heri walio maskini wa roho, maana wataenda kakichipuka kachipukizi kazuri na kafyeka. Yesu alijaribu kuingia hekaluni lakini alishindwa. Hekaluni pamejaa dhambi, pamejaa uchafu, pamejaa watu ambao wameshajipa nafasi. Watu wameshajishibisha, wana mabawa, wana manyoya makubwa, wameota, wamenenepa. Anasema yale maneno mliyosoma kwa nabii kwa kisa cha Isaya leo yametimia. Anasema nani? Nani anayatimiza ya maneno? Hebu kakamateni tukapige. Unajua kumwabudu Mungu sio rahisi kama unavyodhani. Kumwabudu Mungu ni gharama. Mahali ulipotengeneza ibada, kuna mtu atatengeneza ibada nyingine. Mahali ambapo umewekeza neema ya Mungu, kuna mtu atawekeza cha kwake. Na wanasema hakuna shamba lisilo na magugu, si ndivyo? Ila kazi ni kuyang'oa magugu shambani. Jitihada ni kufanya jitihada katika wale wanaoelewa, ili kuwapa hatua katika yale unayoyahitaji. Na ukiingia vibaya mahali pa nafasi, ukisema unataka kusali, usipojiangalia utaanguka kabla hujasimama. Unahitaji moyo wa ujasiri kutembea. Hii ni mifano halisi ya wale ambao wamepita kwenye mifumo yetu. Stefano alipigwa na nani? Mawe. Kama mnakumbuka, alipigwa na nani mawe? Leo kuna mashindano kila kona ya makanisa. Shida ni nini? Shida si maslahi yao. Njooneni kwangu, njooneni kwangu, maana kila ajaye kwangu ataenda mbinguni. Kwa nini tunashindania nini? Watu wanaandika vitabu kila siku, mara sijui Jumapili ya kweli, mara Jumamosi ya kweli. Wanaacha kuacha dhambi, wanagombania siku. Unaelewa sijui? Watu wanaacha kupigana na udhaifu walionao moyoni, wanapigana na maisha ya siku. Unajua dini yetu ndio dini safi. Dini yetu ndio dini ambayo Mungu aliitengeneza. Mungu. Kanisa la Israeli lilijengwa, Sulemani alijenga miaka 40, alijenga kwa vito vya thamani, lilivunjwa. Sembuse wewe. Wewe una nini mbele za Bwana? Maana Mungu haangalii uzuri wa kitu alichokianzisha. Anaangalia namna ambavyo unatembea wewe aliyekuita. Ndiye aliyawaita wana wa Israeli akawatoa kwa gharama, kwa mkono wa Musa, kwa fimbo iliyonyooka jangwani, lakini aliwaua jangwani. Sembuse wewe. Eti wewe dini yako ni nzuri? Dini sio shida, shida ni moyo unaotengeneza. Tusigombane na habari ya vyakula na siku. Kula nguruwe ni dhambi, kula mwaego, hata wewe unaweza kula mende, wewe kula mende haiwezi kufanya kuwa mchafu hata siku moja. Huku ni kudanganyana tu. Habari ya nafasi sijui ya siku, siku zote ni safi. Kwani Jumapili watu hawalogi? Siku na watu sasa wameshapigwa huko. Jumamosi watu hawalogi jamani. Au unajua leo ndio siku ya Bwana. Siku ya Bwana watu wako wanawanga, kuna watu wanapita na ungo juu. Siku ya Bwana kwako, sio kwao. Kila mmoja ana namna anaweza kutembea kwenye maisha yake. Ndio maana nimekwambia kuna mtu anatenda dhambi akijua anatenda dhambi. Lakini ule ukweli kabisa, tunahitaji kanisa la kweli. Tunahitaji watu ambao wamejikana mahali walipo. Na ili umuone Mungu lazima, ndio maana nilikufundisha siku ile, nguvu ya Mungu inatofautiana kwa kila mtu. Huo ni ukweli kabisa. Na kuna mtu hana nguvu ya Mungu kabisa, ana nguvu ya shetani kabisa fulu. Haujasoma kisa cha Bar-Yesu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume? Yule aliyekuwa akifanya miujiza kama Yesu zamani zile, akiwakamata watu na kuwateka watu kwa miujiza, watu wakampa nafasi ya kuonekana kama Mungu kwenye ule mtaa. Wakati anapita Petro na Paulo zile zamani, wakawakuta, wakamkuta yule mtu. Yule mtu akajaribu kuangalia, akaona hii taaluma mbona kama inanishinda yangu. Akajaribu kumfuata Petro kisirisiri, akamwambia, hebu naomba uniuzie hii karama ili niwapige watu wa huu mtaa. Unajua kuna mambo yanakuwepo kwenye nafasi zetu. Kuna kitu Mungu, unajua Mungu kuna kitu anataka tukiache. Tuache roho mbaya. Unaelewa? Tutengeneze, tuwe na mioyo Safi. Ukiamua kunipenda unipende kabisa. Tunapendana kwa sababu si ulinipa jana hela, ndio nakupenda. Nilikuja kwako jana ukanipa mguu wa kuku, ndio nakupenda. Sawa? Kuna kakitu ulinifanyia kazuri sana, nasema nani kama wewe, nakupenda. Na ole wako uharibu ulichonifanyia, ndio utajua navyokubadilikia. Sio kazi. Ndio maana kuna watu walijideti wamewekeza, wakajeruhiwa, wakasema kuanzia leo sitasali na sitafanya tena. Lakini bado huna ulichokifanya. Kumpenda mtu hakutakiwi kuangalia kile ambacho tayari anakuwa nacho kwenye nafasi yake. Kikubwa ni kujifunza kuwa mvumilivu na mwenye subira katika lile ambalo tayari unalo. Heri wale wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Huo ni ukweli. Na kazi ni kuwa na moyo safi. Hata wewe unajiona eti hauna wivu? Hauna. Unao, upo. Hapa akija hata mtu tu labda Mungu ameamua tu kumbariki, achana na mambo ya magari na nini. Awe tu anakuja hapa leo amekuja na suti mpya, mchana anakuja na nyingine, kesho ni nyingine, kesho kutwa nyingine, utaniambia. Utasikia yani anajiona yeye kama ndio ana nguo. Yaani kuna maneno, kanisa lina maneno mpaka wewe mwenyewe unasema inatosha. Na ile suti uliyovaa asubuhi labda ukamgawa mtu anasema anagawa za kunanilizi alizovaa. Yaani hawezi kukupa kitu kipya mpaka akivae ndio akupe. Kuna muda unasema sasa mimi nitafanya jema gani? Ukimrudia Mungu anambia Mungu moyo safi ni nini? Unajua kuna namna Mungu anataka ukae kwenye mfumo. Kuna muda tunakaliri, tunatamani kutembea kama wanavyotembea wengine, lakini ni kazi. Kanisa limedumaa mahali, limekaa mahali, halitoki. Sawa? Viongozi wanatamaa, waumini wanatamaa. Ila ni kama hatujuani, ila tunajuana. Unaelewa eh? Safu ya mbele wanajuana, wanatamaa, wanagombana. Na nyie pia wako na nyie mnagombana. Sawa? Mkisompana mnakuja huku mbele, mnapeleka kesi zenu. Na wa huku na nyie wanasompana. Kabla hawajamaliza za kwenu, hata za kwao pia wanazo. Alafu mlivyo wa maajabu nasema hebu njoni tuombe. Tuombe. Si Mungu gani anawajibu? Yaani unawezaje kuomba ukiwa huko hivyo? Eti unawezaje kuomba? Kwa sababu Mungu anataka roho safi. Na roho safi sio kitu. Sawa? Sio vitu. Roho safi sio siku. Unaelewa? Sio chakula. Yesu alijibu kabisa tena simple. Jamani, hakuna kitu kinachoweza kumwingia mtu kikamfanya mtu kuwa najisi, bali kinachomtoka mtu ndio kinamfanya mtu kuwa najisi. Uchafu ni kwa vile unavyovisema, hali ulionayo, namna ulivyoumbwa. Sawa? Sio vile ambavyo unavitumia. Vitu vyote Mungu aliviumba, kama Paulo anavyosema, aliviumba Mungu tena akavitakasa, akasema wanadamu atavitumia kama ambavyo anataka kuvitumia. Tunaamini kwenye nafasi zetu kwamba kuna kitu Mungu anakitaka. Sasa leo unaona makanisa yanapigana. Hawa wanapigana na wale, wale wanapigana na wale. Eti tunaenda mbinguni kweli? Hivi jamani, eti nyinyi mkijiangalia vizuri, mnaona kweli tunafanya ibada ili twende mbinguni au tunafanya ibada ili twende jehanamu? Jibu unalo wewe. Yaani hapa ulipokaa hivi, unafanya ibada ili uende mbinguni kweli ama unafanya ili uende jehanamu kweli? Majibu yanakuja, unawazidi wana wa Israeli jangwani. Sasa kagua mwendo wako, angalia na taratibu zako, kwa sababu unaangalia sana kile unachokiangalia, haumwangalii sana Mungu. Mungu aliwatoa wana wa Israeli sio wakamuombe hela jangwani, wakamwabudu. Na ndio alichokifanya. Walipofika pale wakasema, ona kila siku tunakula mamana tu, ona bora ungeturudisha Misri, ona bora tungekufa, kwani Misri kulikuwa hakuna makaburi? Yaani hakuna jambo jema mtu anafikiri. Sasa nikwambie ukweli, bora wana wa Israeli kuliko sisi. Sisi ni kiboko. Yaani kama Mungu amekuchagua wewe, maana yake Mungu anasema kwa kweli kuna namna. Ila Mungu anapenda watu wenye shingo ngumu. Ndio anachompendea Mungu. Mungu anapenda watu, bwana anaweza akaivunja, akairekebisha anavyojua yeye, kwa nafasi kwa namna yoyote anaitengeneza. Lakini ukweli ni kwamba tunatamani kupiga hatua kutoka hapa tulipo. Na ngoja nikwambie jambo, ukitaka kutoka hapa ulipo lazima ukubali kuondoa hicho ulichonacho ndani. Lazima. Lazima ukubali kubadilika, bila hivyo utakufa hivyo hivyo ulivyo. Hiyo sio utani. Hii ni live kabisa. Wewe angalia watu wenye roho mbaya, wenye wivu kama wana maendeleo. Angalia. Hakuna maendeleo yenye wivu, hamna. Mtu yeyote ambaye ana wivu ana maendeleo. Labda ukazitoa hela huko kuzimu, sio kwa Mungu. Kuna namna unaishi maisha tofauti. Lakini uangalie watu wote wenye roho safi, wenye mioyo mizuri. Kuna namna. Kwanza wanakuambia mtu ambaye ana moyo safi, Huwa haishiwi. Na kuna kamsemo watu wanasema kutoa sio utajiri, ni nini? Ni moyo. Kuna namna unaweza ukatembea kwenye nafasi yako kwa namna ambavyo unatembea, kwa sababu maisha ni ya kila siku. Unataka kuweka rekodi gani kwenye dunia hii? Ni kazi yako. Hakuna jambo utalitengeneza bila gharama, halipo. Hao watoto unawazaa kwa uchungu, ndio maana wanatakiwa kukua kwa gharama. Unaelewa? Na utawakuza watoto wako kadiri ambavyo utataka kuwakuza mwenyewe. Ukitaka kuwakuza kama mayai, baadaye waje kupasukie, ni wewe. Ukitaka kuwakuza vizuri kama watoto, baadaye wewe matumaini kwako ni wewe. Kwa sababu kuna uzao unaweza ukauandaa, ukaja ukawalea mpaka unakuja kufa unawaleaga tu. Ni vile ulivyowalea wewe. Mayai, yani hayaguswi. Unaelewa? Hata akiguswa mtu tu, hata jirani amekapiga, basi umeshafunga mama kanga, umepanda kwenye kisuguu. Mtoto wako aguswi. Na watu wanakuambia, ngoja tumwache alee. Kwa hiyo utamlea mpaka unazeeka. Atafika kwa atakutafutia na wajukuu atakuletea ulee. Unaelewa? Basi tu ni maisha, tumechagua mwenyewe. Yai haliguswi. Kwa hiyo kuna namna ipo. Lakini ukiamua kupiga mtoto, piga ili kichwa kikae sawa. Maana kuna muda mwingine watoto wao wana testi. Sawa? Waone hili ni kosa ama sio kosa. Sawa, kwa hiyo ataangalia ukali wa mama. Mimi nasema fimbo sio kitu kibaya kwa mtoto, ni jambo la kawaida kabisa. Sasa niliona kuna mazingira ambayo pia maisha yetu yanataka yawe tofauti na namna ambavyo iko. Nilikuwa naangalia filamu fulani za kizungu kipindi fulani, nikagundua hata maisha ya sisi yanataka kuwa kama maisha ya kizungu. Unaelewa eh? Yaani katoto kako kadogo, unajua hata watoto wetu wanasema daddy, daddy, wamebadilisha hawaiti baba. Sasa kakiwa unataka kaanze kukukemea kakiwa bado kadogo. Katoto, yani unakalea maisha fulani ya kizungu. Watoto wa kizungu sio sawa na watoto wa Kiafrika. Watoto wa Kiafrika bila fimbo hawaendi. Unaelewa? Yaani ni sawa na hata wale ukiangalia madili yao na maisha wanaoishi, kuna utofauti mkubwa na maisha tunaoishi sisi. Sawa? Kwa hiyo kuna jinsi watoto wetu sisi ili waende, kuna muda mwingine inabidi umfokee, kuna muda mwingine umpige nkonzi kama unapiga mtu mzima kuu. Ndio utasikia anakuendelezea maji. Ukijidai tu kusema eti niendelezee maji, anakuangalizia, anakuangalia tu. Wala haelewi. Sasa kuna namna unaweza ukatamani ulee mtoto kwenye mfumo ule unataka kulea wewe. Tuachane na habari ya malezi jamani, turudi kwenye somo letu. Kuna namna tu unatakiwa utembee wewe kama wewe. Unaelewa? Unajua mtu akishakuwa na roho mbaya ndani, ana mambo mengi. Mtu ambaye ana roho mbaya ni bora mchawi. Unanielewa? Kwa sababu anaweza akafanya kila kitu kibaya kuhakikisha wewe unarudi nyuma kwa nafasi yako. Na ndio maana unaona misingi mikubwa. Wewe kama mimi nakudanganya, fanya uchunguzi. Kuna makanisa yako vile vile miaka na miaka yako vile vile, na watu wake wako vile vile miaka na miaka wako vile vile. Alafu wanasema eti tumebarikiwa. Tukiwaambia mmebarikiwaje, wanasema kubarikiwa sio mwili. Kubarikiwa ni rohoni. Roho yenyewe hawana, unaelewa? Na mwili pia hawana. Hawana fedha ya mwilini wala ya rohoni pia hawana. Unaelewa? Na huku anasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Tunapogeuka kutoka hapa tulipo, lazima tuamini kuna kitu Mungu anakitaka kutoka hapa tulipo. Na ili tupige hatua, lazima tuamini kwamba tunahitaji kutoka hapa tulipo. Maisha ni mabadiliko jamani. Na lazima utafute mabadiliko yatakayokusaidia wewe kuwa na msingi mzuri kwenye nafasi yako. Nje na hapo huwezi kupiga hatua. Unanielewa? Maisha ni haya haya. Hakuna muda mwingine, hatuna maisha mengine. Tukae chini, mmeoana, mmeoana ili mpigane. Eti. Maana kuna ndondi kwenye ndoa za namna mbalimbali. Yaani kuna watu wanapigana, ni wanakwaya wote, wameoana wote. Tena walioana kwa upendo, kwa kusema siwezi kuishi bila wewe, na yeye akasema siwezi kuishi bila wewe. Yaani leo ni kesi tu. Kumbe mwenzake aliyesema hawezi kuishi bila yeye ni mkomba mboga. Mwingine sijui ni mwizi. Kwa hiyo wamekutana, nani alichukua hela yangu? Mimi sijui. Tunaishi wangapi humu? Eti kama tuko wawili afu kukuta hela yako haipo, nani kachukua? Kama sio mimi basi chuma ulete. Kwa sababu tuko wawili tu ndani. Kuna mtu anaweza akafungua mlango umefungwa vile vile. Eti nani kachukua hela yako? Kwa hiyo mmekuwa na ndondi nyingi. Badala ya kusema bila wewe siwezi kuishi, unasema hata bila wewe mimi naweza nikaishi tu. Mabadiliko yamekuwa makubwa, maisha yamekuwa mengine. Tukitoka hapa tunaingia kusali, tukitoka kusali hapa tunasema tumebarikiwa, tunaenda huko.
Makanisa wamekuwa sehemu ya nafasi ya vita kubwa, na tunaona vurugu ambazo ziko katikati ya makanisa. Ninaona waombaji ambao hawalali, sio kwa sababu hawana, yani kwa sababu labda wanamtafuta Mungu, kwa sababu hawana amani na raha. Unaelewa eh? Hii ni kesi kwenye nafasi zetu. Kuna namna iko, lazima tupate muda tumtafute Mungu vizuri. Badilika, lazima ukubali kuachia hicho ulicho nacho ili upige hatua. Bila hivyo huwezi kutoka hapo ulipo. Huwezi. Lazima ukubali kuwa na roho nzuri. Mtu akija kwako umepika kachakula, mpe ale. Sawa, sio useme jioni sasa tutakula nini? Mpe ale. Mungu ana bajeti na wewe, atakusaidia, mpe. Na usimpe yale masanto ya miguu, mpe paja ale. Sawa? Wa mama mnaoficha mabakuli na vyombo na vyungu chini ya uvungu, wapeni watu wale. Maana nyumba ni mama, si eti? Ukifika nyumba, nyumba ni mama. Mimi huwezi kusema eti mara nyingi nitakupakulia chakula. Mimi naweza nikakupakulia nikipenda. Lakini nyumba mara nyingi ni nani? Ni mama. Mama ndio anayejua leo tumepika samaki, leo tumepika nini, japo baba anaacha bajeti asubuhi, jioni, asubuhi. Lakini wakati mwingine mama ndio anaweza. Mama akiwa mchoyo sana, hiyo nyumba haikui. Unaelewa? Mama akiwa mtoaji sana, ile nyumba inakuwa. Ni kawaida kabisa. Lakini itategemeana, kwa sababu kinawezekana mama akawa mtoaji, baba akawa mchoyo. Sasa mlioana, usiwezi kuishi bila wewe, huwezi kuishi bila mimi. Kumbe mwenzako ni mchoyo, wewe ni mtoaji. Mkaoana. Unanilisha hasara, ningekuwa nimeshajenga hata msauzi. Kisa eti tu nyama ambazo alikula jirani jana. Haya maisha bana yana mabadiliko makubwa, lakini huu ni ukweli. Natamani kuona nafasi kubwa kwetu. Kanisa tunataka tupige hatua, si kweli? Tunataka tutoke hapa tulipo, lazima tukubali kubadilika. Tunataka tumpate Mungu wa kweli. Mungu wa kweli anawataka watu wenye moyo safi. Elewa hiyo kanuni. Na moyo safi ni kutoa makando kando ulionayo, kubaki ulivyo. Sawa? Kuwa na mipaka na heshima na watu wengine, kumheshimu kila mtu, mkubwa kwa mdogo, kila mmoja kumpa nafasi yake. Mwana kwaya, imba kwaya. Sawa, usitake na mengine. Sawa? Baba wa kwaya, imba kwaya, usitake na mengine. Kwaya master, sijui umepewa ka cheo kwa kwaya master, usiwanyanyase watu na kakwaya kako. Ka ukubwa kako, sikupangi au gongei kesho. Ni mke wa mtu huyo, fata kwaya. Kwaya mistress sijui na wewe umependa sijui ki boyfriend. Jamani, tulia kwenye nafasi yako, kila mmoja akae kwenye nafasi yake, ndipo tutakapomwimbia Mungu. Tukitaka kutulia kwenye nafasi zetu lazima tutoe kwanza hivyo vikando kando. Huu ni ukweli. Acheni maneno bana, acheni umbea. Mnakuwa na umbea na ni maskini. Bora hata mngekuwa matajiri. Sasa hauna hela ni mbea. Unazidi kujididimiza, unajikondesha, unajipotezea neema ya Mungu kwa nafasi ya vitu ambavyo tayari huwezi. Unaelewa? Ni kweli kwamba kuna namna iko. Sema we sina utajiri hata umbea nikose. Ni kweli kwamba sasa umbea unakusaidia nini? Kuna namna inabidi ukae kwenye mfumo wako, utumie nafasi yako vizuri. Kama mtumishi wa Mungu ukae kwenye neema. Watu wanakuogopa kama hujajua. Kuna watu wanakuogopa kusimama hata na wewe. Sema amekuja mama fulani, Mungu wangu. Mara anakujua, bwana nawahi kuchota maji. Kumbe sio kwamba anawahi, anakuogopa tu. Yaani kuna mambo yamekuwa ni vituko. Huu ni ukweli. Sawa? Baba mchungaji anawaogopa. Na yeye hawezi kuwaambia. Kwa sasa iwache wagombane, kwani nagombana mimi? Waache wagombane, wakitoana meno polisi. Wala sio kanisani. Kuna mambo tu yametokea hayapo sawa. Kuna muda ukiambia viongozi wanakuambia hawa ni waumini wetu, kwa kuwa wanatoa sadaka, acha mengine yaende. Wangekuwa hawatoi sadaka, sisi tungekuja tukasema unalaaniwa, mtu anaingia nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Lakini kwa kuwa hakuna kinachoendelea katikati, bado hakuna. Lakini unakuza kundi gani? Ndio maana mimi siku zote nasema ni bora kuwa na mtu mmoja bora kuliko kuwa na watu 100 ambao ni mzigo. Watakuelemea tu bure na hauna mahali pa kwenda kuwatua. Lakini ukweli ni kwamba tunahitaji kupiga hatua kutoka hapa tulipo, na neema ya Mungu inaanza na sisi kutoka hapa tulipo. Sawa, maisha bana ni namna tunavyoweza kuishi. Tupendane tu. Tumia nafasi yako. Jaribu kuvua ule moyo wa ubaya, vaa moyo wa upendo. Upendo unabeba kila kitu. Upendo una neema zake. Na mtu yeyote aliye na upendo, mimi sijawahi kumuona amefirisika. Mtu yeyote mwenye upendo ni tajiri.
Unaelewa? Hata kuna muda unaweza usitafute lakini utapewa tu. Kuna muda unaweza ukaishiwa watu wakakuletea, moyo wako uko sawa. Unaelewa? Hapo ulivyo wewe. Sawa? Si una roho mbaya, ukiishiwa unaishiwa kabisa. Na kuna muda ukiwa na roho mbaya hata ukisema ati nataka nikadoe, unakuta uliko kudoea wamekula. Kwa hiyo unabaki unaishi maisha ambayo tayari hayana maana kwenye nafasi yetu. Inabidi tuimbe kale ka wimbo, heri walio maskini maana ufalme wa Mungu ni wa watu kama hao. Unajitolea mfano na ule wa Lazaro kwamba Lazaro alikuwa amekaa chini ya mikono ya miguu ya tajiri. Kuna mambo ambayo lazima tuyajue, tunahitaji kwenye nafasi zetu kama watoto wa Mungu. Hatuna muda mwingine. Unanielewa vizuri? Mlioana kwa furaha na upendo, basi mtunzane kwa furaha na upendo. Msiache tofauti zenu zikachukua nguvu kuwa sehemu ya nafasi ya vurugu yenu. Elewaneni mahali mliposhindwana. Pateni muda mzungumze, tafuteni suluhu ya matatizo yenu pamoja. Usimtwishe mwenzako tatizo lake kwamba ni la kwake tu kama ukamzila. Nyie tayari mko kwenye nafasi moja. Tafuteni majibu ya maswali yenu mkiwa pamoja. Ishini kwa upendo. Mtazaa watoto wazuri ambao watakuwa wakiwa na hekima. Mnapokuwa mna mafarakano, mtazaa watoto yana mafarakano. Ndio maana na wewe pia umepata nafasi hiyo. Ulikuzwa kwenye nafasi, baba yako ni mpiga vibao. Akifika tu, yani ile kama anamwambia mke wake labda mambo vipi, ni kofi. Pa! Basi mtoto wako naye ameenda kuchumbia, sasa amepiga mchumba, ndoa imeisha. Maana kuna wakati mwingine unaweza kusoma mazingira mapema. Mtoto akwambia huyo anizingua, unanizingua, maana shajua baba yake akizinguliwa kule naye anazingua. Lakini watoto wakikua kwenye furaha na amani, wakiona mama na baba wanavyoishi. Nilikwambia mtoto hata kama yuko shule, mnachokifanya huko kuna muda anaelewa. Unaelewa eh? Na mara nyingi ukituangalia hata sisi mazingira tunaoishi, hata tunavyokuja tunaoa, tunapita mle mle wazazi wetu wanapita. Unaelewa? Kuna wakati baba yako alikuwa anaemea kila kitu, ampagi mama yako hela, na wewe ndivyo unavyofanya. Unaelewa? Ukirudi unakuja na mboga, nyanya, matembele, ushanunua kila kitu, kazi yake ni kupika tu. Nasema uongo? We angalia, angalia, kuna watoto wengine tumezaliwa, baba yako hamwambiagi mama yako habari ya saizi. Akifika ni kukaa. Wewe unasalimiaga ukirudi nyumbani. Ukifika kuna muda unafanya yale yale ambayo baba alikuwa anafanya. Jamani, huu ni ukweli. Kuna mazingira tunaishi ndivyo ambavyo inakuwa. Kwa watoto wanajifunza, wanachukua kwetu, wanachota yale maarifa kutoka kwetu. Wanajua kumsalimia mwanamke ni dharau. Basi kwa anaishi hivyo mpaka uje umwambie baba fulani, kama umepita mawe wewe usinipande kichwani na mambo yangu. Sio mambo yake, yani bado hajafundishwa, sio la kwake. Mimi nafikiri tunaelewana. Kuna muda mwingine inawezekana baba hajawahi kufika, labda mama alikuwa amesafiri au labda mama alikuwa anakuja, labda ametoka tu namna fulani, baba anafika, wao mke wangu wao. Hawajawahi kumuona baba akimwao mke. Sahau kama tumeolewa na mwanaume tunapenda awe anakuhagi. Sahau. Maana kwao hayakuwepo, ni mambo mageni. Kwanza anaona aibu, hata ukimuoa anaangalia pembeni. Maana anaogopa, anaona aibu, hamna. Kwake ni kama kosa, kama dhambi. Umeelewa? Ndivyo ilivyo. Kuna muda mwingine familia nyingine tumekuwa hivyo. Baba kabla hajaanza chochote, kwanza mama inabidi ampakulie mboga akombe. Haya, sasa dunia ya leo. Dakika zinaenda. Dakika za leo. Jamani, maisha ya leo haya kukomba mboga unayapata wapi? Nyama yenyewe 12,000, sio 10,000 kilo. Yaani umpakulie mtu akombe tu afu nyama yenyewe ni robo. Eti inawezekana? Kwa kuna muda hata iangalia tu. Ndio inaachika. Kuna mambo ambayo tayari udhaifu, kuna vitu watoto wanajifunza. Yaani mtoto usifikirie eti ni mwalimu tu atamfundisha, anajifunza kuanzia nyumbani. Ndio maana wanasayansi wanaamini kwamba ubongo wa mtoto unakuwa kwa asilimia 75, sio kwa siku, sio kwa wiki, wanajua wao. Unakuwa haraka sana na unadaka vitu vingi. Kuna muda mtoto anaweza akaanza kuelewa akiwa bado yuko tumboni. Unaelewa? Kuna muda anajua huyu ni baba. Anakuja tena pikipiki sika amepiga teketi. Eti anamuelewa baba yake. Bado yuko tumboni. Lakini sasa akishazaliwa ndio baba mhagigi mama, wala huwa asemi, hanaga sauti ya pole, hajawahi kuongea kiupole. Na huyu mtu uko hivyo. Naelewa? Hivi nikufundishe mara ngapi? Yaani kila siku jamaa kama mgambo, kama mwanajeshi. Nikufundishe mara ngapi? Mama fulani kafue. Mama fulani nenda sokoni. Hajui mtoto wake sasa.
Hadi watoto wa majirani anafokea tu. Hajui kama sio watoto. Yaani kuna namna unaishi kwenye mfumo ambao ulilelewa, ni tatizo hilo. Katoto kanajifunza roho mbaya kakiwa bado kadogo. Hakajui kuongea sauti ya upole. Hakajui kumwambia mwenzake samahani, pole. Sina nyewe mnasemaga humo kuna wakati wanachoraga na tujumba. Wanaweka na tujumba. Mi baba, mi mama. Wafuatilie sasa. Uone huo ubaba na umama wanaochukua kwa nani. Kwa hiyo kuna namna tunatakiwa tuishi mazingira ambayo yatatupa furaha. Kama kanisa tunatakiwa tujae upendo. Na kanisa mimi ninachojua likiwa lina upendo linaendelea. Ndivyo ninavyojua mimi. Alafu maendeleo sio mwili tu, maendeleo ni vyote. Unaelewa? Tunatakiwa tutengenezeane, tusaidiane humu ndani, tuvushane, tuinuane. Kwa nini wengine wao wana matabaka ya juu, wengine wana matabaka ya chini? Ni kwa sababu tuna roho mbaya. Tungeweza kuinuana. Kuna mtu anamiliki milioni 250 ndani, alafu kuna mtu anamiliki shilingi 150. Hivi nyie kama mnampenda, si mngemnyanyua huyu wa 150 afike hata angalau hata kwenye 70? Mnachokisema sema hana akili, hana uelewa. Lakini kuna muda wanasema tutumie busara na hekima, sawa, kusaidiana. Maana maisha hapa duniani ni kusaidiana tu, hatuna kitu kingine. Mimi nisipompenda mke wangu, nimpende nani sasa? Eti usipompenda mume wako, umpende nani? Hawala. Hawala ni wa kupita hata kama mnao. Na hao lazima wawapeleke jehanamu 100%. Wa kudumu ni mme tu. Kuna mambo mengine hapo. Sasa unakuja naye huku unasali. Ndio utajua mwenyewe. Lakini ni ukweli jamani. Wewe una. Ni ukweli. Ndio mambo ambayo tayari yapo duniani. Unafanyaje sasa? Sasa sema hili ni mwanaume lingekuwa la kwangu hili. Basi tu unaishi kwa mazingira mengine, na wanasema mwenye hana akili huwa anatamani kila kitu. Mwenye akili huwa anaanza kutafuta kwanza. Usitamani vilivyotafutwa tayari. Sawa? Tafuta kwanza ndio utamani. Unanielewa? Usipende vilivyotengenezwa tayari. Anza kutengeneza kwanza. Maana asiyefilisika ni anayetengeneza, sio vilivyotengenezwa. Vile vinaweza vikaisha. Unaelewa? Unamkuta mwanamke siku ya kwanza tu ametafutwa kwamba bwana, mimi nimekupenda, nataka nikufanye kuwa mke wangu na nini na nini. Hapo hapo anakuambia una 5,000. Huyo acha tu, weka tafute mwingine. Kwa sababu kuna mambo mengine unajua kabisa hii ni hasara. Kama siku ya kwanza tu anakuomba 5,000, siku ya pili. Kuna namna tunaishi nje na mstari wa neema ya Mungu. Sawa? Hata watoto wa Mungu wanasema hata wale watoto wa kike au watoto wa kiume wanaotaka kuoa lazima watulie. Watoto wa kike wanaotaka kuolewa pia lazima utulie, maana watu wanakuona, usio na wenge. Tulia. Sawa? Tulia. Mimi natafuta mwanaume wa kunioa, umeweka hadi matangazo. Wanaume wa kuoa hawapatikani kwenye matangazo, wanakuja kwa neema ya Mungu. Sawa? Atakuja kwako vizuri, mtaelewana tu. Ana sauti ya upole, anajua kukukea, atakupenda. Sawa, atakusaidia. Umeolewa kila kitu umekuwa kama mzigo, hata ukiumwa mpaka ukaite jirani ndio aje akupikie na una mume. Mambo mengine ni matatizo tu, ni shida. Lazima vitu vingine tusaidiane kama watu wa Mungu, na huo ni ukweli kabisa kwenye kanisa. Kama tuna moyo safi na upendo, lazima tuangalie kuwajali wengine. Mimi siwezi kukubali eti kila kitu basi ufanye wewe tu kwa kuwa nimekuoa. Kuna vitu vingine nitakusaidia. Unaelewa? Yaani sisemi kama ni lazima, lakini ni ukweli kabisa. Ile dunia ya zamani ya kusema kwamba baba amefika ameweka tu 4, hapana. Kuna namna uwe msaada katikati ya nafasi ya familia yako, ili ukilee kizazi chako kwenye mfumo ambao kinatakiwa kijue kwamba kumbe hili sio kosa. Haya ni mambo mazuri tu kwenye familia zetu. Naamini hivyo. Ndio maana nikasema tunahitaji kupiga hatua kutoka hapa tulipo. Kama kanisa tuwe na mjadala mrefu ambao utatusaidia kuondoa hizi roho mbaya ambazo zimetuzidi. Unaelewa? Na tukishatoa hizi roho mbaya basi tutapata nafasi ya kuwa na hatua njema kwenye kile ambacho tayari kiko. Maana tukishazing'oa tu baraka za Mungu zitajaa juu yetu. Tukijazwa baraka za Mungu tutapiga hatua. Unaelewa? Kuna namna unaweza ukatamani hata kutoa sadaka, lakini kuna jinsi unajisikia uoga katikati ya baadhi ya watu. Sasa neema ya Mungu imekuwa ni kama ndogo kwa watu wengi. Sawa, waombaji wengi hawana maono kwa sababu ndani wamefunika kitu tofauti na namna ilivyo. Na kama humu ndani kuna muombaji, muombaji sharti kubwa lazima awe na roho safi. Sharti kubwa la muombaji ni lazima awe na roho safi, ndio sharti kubwa.
Unaelewa? Hakuna kitu kingine. Awe na upendo wa kweli uliokamilika, huyo ndio muombaji kamili. Kama waombaji mmo mna roho mbaya, waombaji mnabakana, sahau kumuona Mungu, sahau. Sasa mnaomba nini? Si ndio yale tumefika hapa tumeweka pepo, badala tuanze kuliombea na lenyewe limeanza kutuombea. Hakuna kinachoendelea. Na tayari kuna mambo yametokea. Tunasikia kelele nyingi. Unafika kumwombea mgonjwa, mgonjwa akwambia, hebu nitolee mkono lako, ile kwanza mkono lenyewe halina hata nguvu ya Mungu. Unasema nitakufunga kinywa kwa jina. Sema unifunge kinywa, au unifunge kinywa unaweza wewe. Unabaki unajiangalia tu. Ni kweli kuna jinsi unaona tumekuwa wepesi, hatuna neema ya Mungu. Tofauti na namna ambavyo walikuwa watu, kuna namna unaona mtu anatembea na uwepo wa Mungu, anatembea na neema ya Mungu. Unaelewa? Mwombaji, kuna mwombaji humu. Mwombaji lazima awe na roho safi, roho njema. Jamani nyewe waimbaji, ili muimbe msikike, lazima muwe na roho safi. Muwe na moyo uliopondeka. Mkubali kuwa wanyenyekevu, kuwa chini, mkubali, ndipo Mungu atawakweza. Lakini kama hamtaki, mnajidai nyinyi ni title, matawi ya juu, class kiwani. Sahau. Hiyo neema ya Mungu sahau. Mtakuwa mnaimbia hapa hapa kwetu na hamwendi mahali. Sasa nani anakusikiliza? Sawa? Nani anakusikiliza? Umeimba tu mara moja kawimbo kakapata sifa hapa, umeanza kuchelewa vipindi. Basi ukija tukikwambia bwana uchelewaji ni kosa, tafuteni mtu mwingine mweke, atakuwa anaimba sehemu yangu. Hii. Unatutishia? Unataka tuinue mawe ya msifu Bwana? Yaani unatutishia, hamna kanisani ni mimi tu ndio mwenye sauti ya pili. Hamna mwingine, ni mimi. Unatutishia kwa hiyo. Kwamba bila wewe kanisa halina ladha. Yaani kuna namna iko na ndio kitu ambacho tayari kipo. Sawa? Umepewa tu kaneema kakuwa na nguvu ya kufundisha, ni kuzila tu. Naomba tu mtakuwa mnamnyanyua mtu mwingine ndiye atakuwa anafundisha. Mimi naomba mniache nipumzike kwanza. Kama nani wewe kwanza? Yaani kuna vituko. Eti anafundisha tu hapa hapa. Anataka tumpumzishe. Hivi akifundisha juu. Sasa tumesema tuna ziara Canada. Wewe si utatuambia ni muda wa kulala. Kuna watu wana vituko. Yesu ndiye alifundisha lakini alikuwa mnyenyekevu, akimwamsha anaamka. Wewe ni mbishi. Yaani kuna mambaje ni wabishi. Oya mimi nimelala saa 10 mbona kuniache. Ukimwambia bwana kuna saa wewe bwana hebu niache kwanza nilale. Unakumbana na mambo ambayo hujawahi kuyaona kwenye nafasi. Kuna watu wanakuwa kwenye neema mpaka unajuta kwa nini wameingia kwenye wokovu. Ni mzigo. Tatizo, kila kitu wanasingizia wokovu, kila kitu wanasingizia wokovu. Jamani, ni muda wa kwenda kulima wokovu. Masika hii muda wa kwenda kulima jamani, muda wa kulima. Oh, ni muda wa sala baba. Baba amesema tukeshe. Kwa kama ukikesha utakula hewa. Haya, lakini mimi nasema kile ambacho tayari kipo. Kanisa la Mungu lazima tuinuke. Tutoke hapa tulipo, tumeketi mahali fulani. Sawa? Na kutoka kwetu lazima tukubali kuacha zile roho ambazo tunazo ndani. Tukubali. Wa viongozi wa Mungu, nyie mnaliongoza kundi la Mungu pia, lazima mkubali kuwa na roho njema. Sawa? Maana kuna wakati kweli ni mchungaji lakini sina hela. Kwa hiyo nina wivu. Unanielewa? Naonea wivu hadi waumini. Basi tu akikuja muumini hapa labda ana gunia zake 200 asema ameshajiunga vyama yule. Ila akipokea akileta sadaka unakula. Sadaka sio ya chama. Ila magunia ni ya chama. Watu wana makusudi. Basi tu, basi. Sawa. Ni kitu ambacho tayari tunakitazama, tunaangalia namna ambavyo tunaweza kuangalia. Fedha ni ya shetani na nini? Fedha sio ya shetani. Shetani hana fedha. Shetani ni wewe. Shetani sio hela. Unaelewa? Shetani ni wewe, maana matumizi ni ya mtu. Si mtu ndio anatumia hela au? Eti jamani, hata hela ikianguka pale ushawahi kukuta imejihamisha, imejipeleka sokoni ikajiemee. Shetani ni wewe kwa hiyo. Majibu sana kuja hapo au unaonaje? Shetani ni hela. Hamna. Ndio maana ikija hapa sisi tunaila tu. Na haitufanyi chochote. Unaelewa? Kwa sababu sio shetani. Shetani ni mtu. Mawazo yako, akili yako, uwezo wako, matumizi yako, maisha yako na namna unavyoishi. Mwingine Mungu amembariki tu kidogo, amekuwa kero kwa watu. Sasa Tunataka tuone nafasi ya baraka za Mungu kwa kila mtu, tupendane kama kanisa. Ndio maana nimesema ATENDAYE DHAMBI ni yule aijuae dhambi. Kama mtu haijui dhambi hawezi kutenda dhambi. Anatenda dhambi mtu anayejua dhambi tu. Na sisi tunayojua dhambi ndio tunatenda dhambi kwa ukubwa. Ukiona mtu ametenda dhambi unaona kabisa mlima. Na mtu akikutendea dhambi, si unajua unampenda. Wewe mwenyewe unakubali kwamba hii dhambi. Unaelewa? Tumejeruhana sana, tuliumizana, lakini ifike sehemu tujue Mungu anataka nini kwetu. Mungu hataki roho tulizonazo, anataka tubadilike, tuvae roho njema, tukubali kusaidiana na kupendana na kuombeana. Unaelewa? Ndipo maombi yetu yatakapokuwa na nguvu. Tutakaposimama kumwomba Mungu, tutamwomba Mungu, tutaona majibu ya maombi yetu. Kwa kuwa kuna kitu tumekifanya ambacho kina ladha ya kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Nje na hapo hamna. Sawa? Kila mtu ambaye anatakiwa kuwa na upendo, upendo una mipaka. Lazima ujenge mpaka katika upendo wako. Upendo ni kumjali mwenzako. Upendo ni kuhakikisha thamani ya mwenzako inakuwa kubwa kuliko namna ilivyo. Nafikiri tunaelewana. Hivi ni visa ambavyo tayari vimetokea. Sawa? Haya mambo yapo sana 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 sana. Hizi ni kesi ambazo zimekuwa kubwa. Na yamekuwa ni maisha ambayo tunayatazama kwenye mfumo na namna ambavyo tunaishi, lakini tujitahidi tu kupiga hatua ambayo Mungu atatusaidia. Sawa? Waombaji, ombeni, wekeni mipaka. Mmetengeneza sijui kikundi kama maombi, kawe na mipaka na tahadhari. Sawa? Msipendane mpaka mkajikuta mmepoteza upendo wa kweli, mmehamia kwenye upendo huo ambao mnaujua nyie. Sawa? Maana upendo wa kweli una mipaka, una heshima, unakujali. Nilikwambia mimi siwezi nikaa na eti kwa sababu nakupenda basi mpaka chumbani kwako niingie. Nikikuta hujavaa lazima niwe na mipaka, si ndivyo? Nikuheshimu kwenye nafasi yako. Kuna namna iko, kuna mbaba humu ameoa, huwezi ukaondoka na mdada mtu umemshika kiuno. Sio upendo huo. Kwa hiyo tujenge mipaka kwenye nafasi ya kila kitu. Unanielewa? Mimi nasikia kukukisi, umeshaolewa. Unamkisije mwenzako? Tena kwenye maeneo ambayo unajua kabisa sio yenyewe. Haya, tukae kwenye mfumo ambao utatusaidia jamani kama kanisa. Kwani haya mambo hayapo? Nikumbatie. Ni wao. Anishikilie tu. Nishikilie wewe, unasikia uwepo wa Bwana. Unasikia uwepo wa Bwana muombaji? Haya, lakini haya ni mambo ambayo tunasema yapo. Ni vitu ambavyo vimetokea sana, watu wameumizwa sana na watu wameumizwa sana. Wameumia. Watu wengi wamejeruhiwa, wamefika sehemu hawawezi kupiga hatua tena. Nisipoyasema wala sio mageni kwenu, yapo. Mimi nayasema tu lakini yapo. Wala sio kwamba eti sijui mseme eti kaka anapasua. Si yapo, yanaishi. Sasa kwani mimi nimesema mageni? Si nimesema yale yale ambayo yanatumika kila siku. Ndio mambo ambayo yapo. Sawa? Mzabe kofi, mkumbushe huyo kwamba mimi nimeolewa bana. Huwezi kulikumbatia dakika mbili tatu mke wa mtu. Nafikiri sio vizuri. Eti ni upendo huo? Hamna upendo wa namna hiyo. Upendo lazima uwe na mipaka. Sawa, muau kawaida, lakini sasa sio hivyo. Sio hivyo hata wewe mwenyewe kaka, hebu hata wewe jiangalie. Mke wa mtu kabisa unamuoa mpaka unamshika na kiuno. Oh, unasikia roho ya Mungu ananishauri. Roho ya Mungu anakushauri. Sawa. Hayo mambo yametokea sana huko nyuma. Mara umeandika andika ka message, unajua nakupendaga paka naumwa na nini, afu mwisho unamalizia kwa jina la Yesu. Unamdanganya, unamdanganya, unamtengenezea namna ambazo unajua wewe, unaweka stori zako. Lakini sawa. Wokovu unataka heshima na nidhamu ili tumuone Mungu. Nilikwambia ukifanya toba, toba ina namna ya kusimama nayo. Na ndio maana nasema kwa sababu watu wengi tumekosa misingi mizuri ya toba. Tunadhani toba ni kuomba tu. Hapana. Kukubalika na Mungu kunahitaji muda na neema. Na mtu anayekubalika na Mungu ni mtu aliyejielewa kwenye nafasi yake. Ndio maana kuna namna mtu anaweza akasimama kwenye toba hata mwaka asione majibu yake. Kwa sababu kuna jinsi umesimama nje na Mungu anavyotamani usimame. Na tukiomba toba hatutaki kurudia ile dhambi tuliyoitenda tena. Mazoea ya kile ambacho tunakifanya tukiwa tukiache. Kama ni roho mbaya basi jifunze kuwa na roho njema moyoni mwako. Kanisa upo na mimi eh? Jifunze kuwa na roho njema, kubali kubadilika ili utoke hapo ulipo. Mungu ana mpango wa kukupa msauzi, ni kweli, lakini hawezi kukupa ukiwa hivyo. Mungu anatamani kukubariki uwe mfanyabiashara mkubwa, lakini hawezi kukubariki ukiwa hivyo. Sawa? Kuna mambo mengi utayakosa. Shetani anaenda kutushtaki usiku na mchana. Anatushtakije? Anatushtaki kwa aina ya udhaifu tuliobeba. Mungu, huyu mtu sio wako, ana roho mbaya huyu.
Ni kweli huko hapa baba, najua unanipenda. Shetani anasimama juu anaweka pingamizi. Huyu mtu sio wa kwako, huyu mtu ni wangu. Wewe unasema wenye moyo safi ndio watu wako. Angalia huu moyo wa huyu. Unaenda mbinguni? Mungu anakutazama? Hawezi. Kwa hiyo haya ni mambo matayari hapo. Utasimama hapo utaweka pingamizi, atakwambia huyu ana roho ya uzinzi ndani. Angalia juzi tu alikuwa na mke wa mtu, amemkumbatia, amemwekea na mkono kiunoni. Sio wako Yesu, usimjibu. Yesu hawezi kupinga. Yesu ni wa wale wenye moyo safi, wanaojiheshimu, wanaojipenda, wanaojiangalia kwa nafasi zao na upendo kamili. Danieli alisema tutakuwa wenye roho mbaya, makatili, alafu wenye viburi, ila tuna hasira pia. Ni wenye mfano wa utakatifu, lakini sio watawa. Wenye kujipendekeza sana, tunaojidai kama tunamjua Mungu sana, kila muda mkanda nje, lakini wenye kutenda dhambi sana. Unaelewa eh? Na huo ndio ukweli wa nafasi ya kanisa la leo na namna ilivyo. Nahitaji mabadiliko kutoka kwako. Nahitaji neema. Kuwa na moyo safi ni vita. Elewa hiki kitu ninachokwambia. Na kuwa na moyo mzuri, kuwa na upendo pia ni vita. Ndio maana hii ni mada inaimbwa na watu. Na walioweza kuwa na moyo wa upendo ni wachache. Hata wewe ukijaribu unaona kuna mahali unafeli. Nasema ngoja tu nirudishe ile roho yangu ya zamani. Maana siwezi kukaa ninavyoweza kukaa. Sawa. Eti mtu amekufanyia ubaya, ukasema mwache tu aende. Kwa sababu alinitendea na sijafa, basi mtu alikuvunja mguu ukajiunga mwenyewe ukasema mwache aende. Kuna mambo Mungu anayataka kwenye nafasi zetu ili tupige hatua tulipo. Sawa? Lakini hili ni agizo langu kwa nafasi yako. Huu ni ujumbe wangu leo. Sawa? Kwa maana natamani kukuona unakaa kwenye mabadiliko mazuri ili umuone Mungu. Jifunze kuwa mtu wa Mungu, jifunze. Maana kuna wakati kujifunza kuwa mtu wa Mungu sio kitu rahisi. Unaelewa? Sio kitu rahisi. Ni jambo kubwa sana. Kuna mtu mmoja alikuwa akimwambia Mungu nakupenda kuliko namna ninavyojipenda. Mungu alimpa neema akambariki sana. Na akawa kila anachokifanya anafanikiwa. Namalizia, hii ni mada yangu ya mwisho. Basi akawa akiingia mbele za Mungu mpaka analia, anamwambia Mungu mimi nakupenda mpaka naumwa. Lakini siku moja Mungu akasikia ni neno linamkera, akamwambia unanipendaje? Unaelewa eh? Zaka zangu unakula, sadaka unakula, kila ninachokufanyia haujawahi kunirudishia shukrani hata siku moja, unanipendaje? Ni ndoto sasa anaota. Sasa kwenye ile ndoto akawa anapigana na ile sauti, hapana, acha wivu, mimi nampenda Mungu, nampenda Mungu kwa sababu ananibariki, nampenda Mungu kwa sababu ananipenda, nampenda Mungu. Ni kweli Mungu anatupenda, ila sisi tunampenda? Huo ni ukweli kabisa. Sisi tumejaa roho mbaya, ubaya, basi Mungu alete tutafune, tukitafuna asipotupa tunamnung'unikia. Ndio maisha yaliyopo. Lakini ukweli ni kwamba mtu anayempenda Mungu anaanza na hatua. Sawa? Ndio maana kuna wakati Mungu anaweza akakujaribu katika kupitia vitu ulivyo navyo, akataka kuona kweli unampenda. Alimwambia Ibrahim, niletee huyo mtoto, umtoe sadaka kwangu, nione kama unanipenda. Ibrahim akasema, sijawahi kukunyimilizia kitu kwako hata hicho, nitakuletea mtoto kama sadaka. Tunapewaga sana na Mungu. Tunarudisha shukrani. Hata wiki tu Mungu amekulinda. Kuna muda unakumbuka kama ni Mungu amekulinda. Kuna muda unaweza kusema Mungu basi nakushukuru umenilinda. Shukrani zetu sio za vitendo, ni za maneno ambazo hazina nguvu katikati, zimejaa kejeli na uongo. Sawa, kitu ambacho kuna wakati Mungu hawezi kukitazama kama unavyotamani. Unanielewa vizuri? Kuna jambo Mungu analitaka kutoka kwako. Ndio maana anasema badilika. Ukishakuwa na upendo wa kweli, kuna vitu utaona hata wewe hutamnyimia Mungu. Utasimama kwa mipaka, utakuwa na uoga, utamwogopa Mungu. Sawa? Lakini pia utawapenda wanadamu na kuwaheshimu wanadamu kama ambavyo inatakiwa. Sawa? Hiki ni kitu ambacho tayari kipo na kanisa litakuwa. Lengo la kanisa au lengo letu ni kutaka kuona maendeleo, sio kwa habari ya kanisa tu, kwa habari yako pia. Yaani mimi binafsi, mimi kama mimi kwa roho yangu na moyo wangu, siwezi kutamani kuona eti tuna kanisa kubwa zuri lenye uwezo, limejaa neema na matumaini, alafu unaishi hivyo. Siwezi. Sawa? Natamani kuona angalau, yani angalau tumetengeneza hilo kanisa la ghorofa, tuna vyombo vile vya kisasa vya mziki na namna gani nzuri. Angalau unakuja unapaki ka boxer pale TVS. Sasa unakuja kwa mguu. Unaingia kwenye kanisa lina malumalu, imepigwa vioo vizuri, ukitoka hapo unaenda kulala kwenye nyumba ya vumbi. Kweli inawezekana? Hamna. Kuna kitu unaona hakipo. Ni kweli mbele za Bwana, lakini kuna kitu unaona kama tujatengeneza uwiano hapa. Tunahitaji kupiga hatua. Sasa toa hiyo roho mbaya, utabarikiwa.
Unaelewa? Kazi ni ndogo tu, ni kutoa roho mbaya, ubarikiwe. Kubali kuwa mtu mwema. Kubali kuwa mtu mzuri. Penda ulivyo navyo. Sawa? Tusisikie wala tusikuone unakaa mahali pabaya au unaishi tofauti na Mungu anavyotamani uishi. Nyewe wanandoa mlioolewa, sitaki kabisa mi kesi za ndoa. Mi jamani nina mambo mengi. Sawa? Kwa hiyo pendaneni. Ndio maana tunasema hapa kuna watu tunawapa, tunawaweka muda, tunawapa muda kabla hamjaoana, hebu kaeni muangaliane. Sawa? Hebu shaurianeni, sio mwanze kuolewa tu kesho. Unajua kaka, unajua alichonifanyia mke wangu. Mimi nataka nimuache. Jamani, mimi sijatumwa kuachanisha ndoa mimi jamani, nihurumieni. Kuna mambo mengine ambayo sio yangu kabisa, sitaki kabisa kudili nayo. Unanielewa? Kwa hiyo nyie ambao mmeshaolewa pendaneni tu. Unapenda upendi, penda. Sawa, maana si ulipenda kuolewa. Penda sasa. Kaa kwenye nafasi, mhurumie mwenzio, mpende. Kaeni, niliwafundisha kile kipindi cha nyuma. Mwe mnakaa basi mnasema, mume wangu mimi nakukera wapi? Hebu niambie mimi tatizo langu liko wapi? Kimbelembele. Wewe una kimbelembele. Mwambie mwenzio. Wakishatokea tu wageni, umewakaribisha hadi chumbani. Kero yako. Na wewe kaa, mwambie na wewe mume wangu bwana, mimi kero yangu ni kwenye matumizi. Unaacha buku wakati unajua kabisa maisha yamepanda bei. Ongeeni. Sawa? Na wewe ukionywa mume, kubali kuonyeka. Usiseme ananipanda kichwani. Anakupanda kichwani ulimuoa nini sasa? Tumewapa muda. Sawa? Na nyie ambao bado hamjaoa, si mnaona wenzenu wanavyokaangwa. Tulieni, mtafute watu vizuri, mpate wake na waume vizuri. Kuolewa sio sifa, wala kuoa sio sifa, ujue hivi. Unahitaji utulivu. Sawa, tulieni, Mungu atawapa vyombo vizuri. Pate kamdada kalaini, kazuri, kanajua kuongea, samani mume. Kuna mtu niko ndio samani mume. Hata hujasikia sababu umesemaje vile? Hujasikia. Ukimaliza ukisema unasema je, usitake nirudie wewe. Kama hujaelewa utajua mwenyewe. Kuna mtu akikukaribisha mara ya kwanza, baba karibu chakula. Usipoenda anafika anapiga maji ya kunawa buti, pa utanawa nje. Sikukaribisha toka asubuhi mpaka ugali unapona, sichemshi. Basi upate mtu mwenye busara. Tulia, tulia. Usifanye haraka mume wangu. Si nishakukaribisha chakula. Basi twende ukale. Pata mtu ambaye anakupenda, anakujali, anakuthamini. Lakini endelea kuomba. Wapo watu wa namna hiyo. Ninaamini mimi kwa 100% wapo. Wako wanawake wapole sana ambao huwezi kumkuta analawama kwenye ndoa yake. Sawa, na wanaume hivyo hivyo wako. Baba, mimi nishakukaribisha muda. Ona sasa maji yamepoa. Subiri nikuchemshie kidogo. Kuna mtu anaona kuolewa ni mzigo na aliolewa. Unaelewa? Mimi baba fulani unajua kabisa huwa sipendi kurudia mara mbili, mara tatu, mara nne. Katoto kana kanamwangalia katoto. Ni mama huyo. Mtoto anaangalia mama alivyoliwasha. Ah, kesho ni kutengeneza udongo. Hawachelewi. Sawa. Yaani kuna muda ukiangalia tunavyoishi. Mimi koplo wewe sijui nani. Nikipita nasikia koplo amekuja. Inabidi usimame. Yaani ndio ndoa zetu tunazo. Hazina amani jamani. Yaani kuna vitu Mungu anahitaji tuvipate tu kwenye nafasi. Ndoa ni furaha. Sawa, ulikosa raha kwa sababu ulimpenda huyo mtu, basi mheshimu. Sawa? Na wewe mama usiwe na sauti kali kwa mume, uwe unashuka basi. Sawa? Ya, jamani. Hadi jirani anaisikia. Unavyoliamsha. Tutengeneze muda, tuvue ile hali ambayo inatukabili kwenye nafasi zetu. Jifunze tu. Hata kama kwenu kweli hamkuishigi hivyo, nyumbani kwenu hamjawahi kumwona mama yako anambembeleza baba yako, hujawahi. Basi jifunze. Sawa? Jifunze tu, tujifunze kukaa kwenye hali njema. Usifoke. Tumia nafasi njema, sauti nzuri. Mume wangu chakula tayari, twende tukale. Ah, anakuja. Mara ya kwanza. Usiwe mara ya pesa. Ngoja. Na wewe unanuna. Na wewe huli. Akija kula sema sasa mke wangu njoo tule. Sili, kula tu. Njaa ishaniuma mpaka imepoa, kukaribisha unakaribisha mtu kama unakaribisha mawe, kula. Kula kama vizuri. Sasa hapa ukijiangalia unaona kosa langu liko wapi sasa? Ndio maana kuna wakati unaona bora ule chips mtaani kuliko kula nyumbani. Nyumbani ni tatizo.
Lakini kuna wakati ni wamama mmekuwa na ukali, baba utulii, patani nafasi ya utulivu. Jamani, ndoa ni amna ndoa mbili, ni ndio mke wako huyo, ndio mume wako huyo huyo. Sasa usipompetipeti, usipombembeleza, unaenda kumbembeleza nani? Alafu tukijilia kwenye sherehe, unavyotupigia magoti mpaka unatukaribisha kwa magoti, karibu kwa chakula, yaani kama vile mtu kumbe nyumbani mpaka mume wako anafanya anapokuona kwenye sherehe unavyokaribisha, karibu chakula, sema Mungu wangu, hivi una vituko. Tukae jamani vizuri, eh? Tutengeneze neema. Samahani jamani kama nitakuwa nimewakwaza, lakini naamini kuna neema ya Mungu katikati ya kila kitu. Tujue namna ya kukaa. Sawa? Jua namna, acha kuwa mjinga, kuwa mwenye busara. Sawa? Mimi naamini kitu kimoja. Mwanamke anaweza kuichukua hela ya baba hata kama iko chini ya uvungu akiwa na hekima tu. Sawa? Hivyo unavyoishi muda mwingine unajitakia. Unanifokea na hela iko kwangu. Yaani unifokea na hela nikuachie. Kuna muda unaondoka kama kipepeo na mimi naondoka kama mwewe. Tutakutania jioni. Alafu uliondoka hujaacha hela ya mboga, amenuna tu. Alifokewa asubuhi. Kwa hiyo busara inatakiwa ionekane kwenye nafasi ya kila kitu katikati yetu. Ndoa ni hii hii, hatuna ndoa nyingine. Sawa, mimi nina mke mmoja tu, sina mwingine. Na ndiye anatakiwa ale mazuri yangu na mema yangu, aone furaha yangu na upendo wangu. Basi, sawa, ajue uaminifu wangu na kibali changu. Sawa. Hata kama kuna namna amekuwa mbishi, unamwambia tu mume wangu, lakini wewe ni mbishi. Na usimwambie kwa watoto, maana katoto paka kanasema mdomo. Mbele mama anaongea na baba. Babake ni mbishi. Kesho kutengeneza kajumba. Maana ndio kazi zenye wanazo. Watoto wana kazi gani sasa nyingine? Hawana. Angalia mazingira pia kuzungumza maneno fulani fulani na mume wako. Sawa. Sio kila sehemu ni kuliamsha tu. Kwani ni vigeni? Ni vigeni hivyo hawatavikuta. Tumia busara. Sawa jamani, tupendane, tutafute suluhu pamoja. Mwenzako anaumwa, muhurumie, mpende, mjali, mpetipeti, mume wangu vipi? Mke wangu vipi? Kajoto bado, paka asikie kelo ya upendo. Vipi? Niache bana na wewe nilale, amna. Kweli umepoa. Basi tu ni huyo huyo, hauna mwingine. Sasa unavyowafanyia wengine, yaani wengine watajuta kila dakika. Vipi unaendeleaje? Unaendelea vizuri. Pole, Mungu atakuponya tu dakika 10 tena. Vipi unaendeleaje? Kwako sasa. Kwako. Kama uliolewa na likisiki, limti sijui. Yaani basi tu, lakini maisha yaanzie nyumbani. Anza kujali wa nyumbani kwako. Sawa? Anza kujali ulionao. Mume wako ajue kweli hapa sikukosea nilipata mke. Na mke ajue kweli sikukosea nilipata mume. Kumbukumbu njema inajengwa na tabia na mambo mazuri. Hakuna kitu kingine tofauti na hicho. Sawa, mimi ni dhaifu ni kweli, lakini ndio niliyekuoa. Unaelewa? Basi tukae chini tutafute suluhu wote pamoja. Kwa sababu huna mwingine. Bora ningeolewa hata na chinga. Ningeolewa hata na Leli Baba Magogo. Sio wewe. Mtu anakaa vibaya, anajifikiria ni mzigo. Kuna muda mtu anatamani achukue hata vidonge naye akoroge anywe akuachie amani. Alafu akijidai karibu afe, usife, unaniacha watoto mzigo. Wakati ulikuwa unasema unatamani uolewe na chinga. Kwa hiyo tutulie, acheni maneno mabaya, tulieni, zungumza, tatizo yanazungumzika. Sawa, suluhu ya matatizo yaletwe pamoja, mimi na wewe tutafute majibu ya kile ambacho kinatusibu. Sawa.